Bana, leo tumekutana na kiongozi kabisa Baba Levo. Bana, kwanza hongera sana.
Mimi nashukuru sana kwa kila kitu ambacho kimetokea. Ni vitu ambavyo vina wewe unaweza kuona kuna kitu unakitegemea alafu kikitokea kinakushangaza. Kinakushangaza kwa sababu kwa career tulizonazo, career ambazo tunazitumia sisi kutafuta pesa ni career ambazo zina tutengenezea ugumu kwenye vitu serious. Sio kama unanielewa. Namna ambavyo sisi tunatafuta pesa, unaenda sehemu unafanya kama influencer, sehemu nyingine uvue shati, sehemu nyingine sijui ufanyaje, ufanye vurugu, mwingine ajigaragaze, mwingine afanye nini. Inapokuja jambo ambalo linahusisha userious, watu wanakuondoa kwa sababu wanakuona wewe ni mtu wa utani, mtu wa masiara. Sasa kitendo cha wale wazee tunazungumzia top 20 au top 30 ya wanasiasa wakongwe katika nchi yetu ya Tanzania, wanasiasa wanaoijua siasa vizuri, wanasiasa wanaoifuatilia siasa katika maisha yao yote, wanakaa kikao, alafu katika majina wanasema na huyu aende akapewe nafasi ya kwenda kuwaomba kura wa Tanzania ili waweze kuona kama kuna kitu anaweza kufanya, wamchague aende kuwawakilisha. Hilo linanishangaza,
Jambo kubwa sana.
ni jambo kubwa, na ndio maana shukrani zangu zote nazipeleka kwa viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, wakiongozwa na mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kitendo cha kuona jina langu na kuliacha na kunipa nafasi kwenda mbele. Pale kuna listi ya watu ambao ni wenye nguvu, Dr. Mwinyi, kuna makamu wa rais mzee wetu mzee Mpango, kuna Wasira mzee wetu mzee Wasira, unakutana na wakina mzee Makala, katibu wetu mzee Nchimbi. Unakutana na listi ya watu ambao wakiona jina lako alafu wakalipitisha, lazima umshukuru Mungu sana. Na hii imenipa nguvu zaidi. Na nadhani moja kati ya sababu ambayo imenipa nafasi katika watu ambao wameteuliwa kwenda kuomba kura kwa wajumbe ni kazi ambayo nimeshaifanya katika jimbo la Kigoma mjini. CCM ni chama ambacho kinapata taarifa nyingi sana. Kwa hiyo kazi niloifanya imekuja imenibeba. Kwa hiyo wakiulizia wanapata majibu.
Kulikuwa kuna maneno mengi sana kabla hata ya kutoka kwa majina ambayo yametolewa leo. Maneno yalikuwa mengi sana, wengine wakasema kwamba kuna namna Baba Levo anaweza asipite, wengine hivi huku hivi. Wewe ulikuwa unazipokeaje na pressure yako ilikuwaje so far?
Nimezungumza mwanzo kwamba ukiangalia maneno mengi ambayo anasema Baba Levo asipite afanyaje, yalikuwa ni maneno ambayo yanakuhukumu kwa career yako ambayo unaitumia kutafutia pesa. Watu wengi wanatumia ile kama fimbo ya kukuadhibu. Lakini Chama cha Mapinduzi hakiangalii tu hiyo. Chama cha Mapinduzi kinaangalia kwa upana. Kinaangalia behind you, ni nini ambacho unakifanya nje ya hiyo sura ambayo unawaonesha Watanzania, ndani yako kuna nini. Na ndio maana kimenipa nafasi. Na nikwambie tu kweli, katika jimbo la Kigoma mjini 100% mtu ambaye anaweza kwenda kuwasemea wananchi kwa ufasaha, kwa uchungu, kwa upendo na kuhakikisha maendeleo ya jimbo la Kigoma mjini yanakuja kwa wakati. Pia kwenda kukisemea Chama cha Mapinduzi, kukipa nguvu chama. Nitakupa mfano mmoja. Chama cha Mapinduzi kupitia serikali ya awamu ya sita ambayo ni ya chama chetu cha Mapinduzi, Kigoma zimepelekwa zaidi ya trilioni 11 na Dr. Samia Suluhu Hassan. Trilioni 11 ambazo ni pesa ambazo zilitengwa kwa ajili ya kwenda kupeleka maendeleo katika jimbo la Kigoma mjini, ikiwemo maji, sijui SGR inayotoka Tabora, ni hela nyingi zimetengwa kwa ajili ya jimbo la Kigoma mjini na majimbo mengine ambayo yako Kigoma kwa ujumla.
Kigoma mjini.
Sasa kwa majimbo yote ya Kigoma yamepewa pesa nyingi sana. Trilioni 11 ni hela nyingi sana kwa majimbo yote. Lakini kama zisiposemewa vizuri, zisipopata mtu ambaye akisema nchi itasikia, akizungumza ana nguvu kwenye jamii, akiita mkutano watu wanajaa, anaweza kuwaelezea mambo ambayo anafanya na Dr. Samia Suluhu Hassan, unaweza miradi ikafanyika na bado watu wakaona ni kama hakuna kilichofanyika. Sijui kama unanielewa. Chama cha Mapinduzi kinahitaji zaidi Watu ambao watayasemea vizuri na kuyapa nguvu yale ambayo yanafanya, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinafanya vitu vingi sana katika nchi yetu ya Tanzania. Vitu vingi vinafanyika. Wewe hapo ulipo uko hujui kama kuna trilioni 11 ambazo zimetengwa kwa ajili ya kwenda kufanya maendeleo katika majimbo ya Kigoma kwa ujumla, Kigoma mjini na majimbo mengine. Sijui kama unanielewa.
Kabisa, niko sawa.
Lakini ukiwa na mbunge kama Baba Levo utasikia na utaelewa, na nitakuchambulia moja baada ya jingine.
Wapo wabunge kadhaa ambao wamekatwa, ukiachana na jimbo la Kigoma mjini tu, kuna majimbo mengine, lakini pia akiwemo rafiki yako na mdau wako mkubwa sana Mwijaku pale Mvomero Morogoro. Wewe una lipi la kuambia?
Mwijaku hakuwa serious. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe sidhani kama atakuwa ameumia kwenye baada ya kukatwa. Hakuwa serious na nadhani bado hajui vizuri siasa. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio itakuwa sababu kubwa. Chama nimekwambia Chama cha Mapinduzi kinapokea taarifa. Wewe umeenda Mvomero kugombea, chenyewe kinapata taarifa kutoka watu wa Mvomero. Wanakupokeaje? Wanakujuaje? Una nafasi gani kwenye jamii ya Mvomero? Una nini? Hizo taarifa nje ya kura ambazo utakuwa umepigiwa labda na namba ambazo utakuwa umepigiwa na vikao, taarifa pia ni muhimu kwenye chama kujua kwamba huyu mtu tukimpa nafasi anaweza akaleta return kwa wananchi, return pia kwenye chama. Kwa nadhani sababu kubwa ni hiyo, hakuna kitu kingine.
Majina 6 ambayo yamepita pale Kigoma mjini likiwemo jina la Baba Levo. Wewe ni nani unamuona mpinzani wako pale?
Ukiangalia listi ya watu ambao wameletwa kwa ajili ya kuja kushindana na mimi kwenye kura za maoni, kiuhalisia sioni kama kuna mtu ambaye anaweza kuni defeat. Sioni kama kuna mtu anaweza kufikia yale ambayo mimi nimeweza kuyafanya kwenye jimbo la Kigoma mjini, lakini pia plani zangu nilizonazo kwa ajili ya kufanya kwenye jimbo la Kigoma mjini. Wagombea wengi, kuna mbunge ambaye alikuwepo pale ambaye amefanya kwa upande wake, lakini ukiangalia namna ambavyo siku zinavyozidi kwenda nguvu yake ilikuwa inapungua, na ndio maana hata unaona akiita mikutano ya hadhara huoni watu wakijitokeza kwa wingi kwenda kumsikiliza. Tafsiri yake ni kwamba nguvu inakuwa imepungua kwenye jamii. Sijui kama unanielewa. Na ndio maana nikakwambia kwamba CCM inafanya miradi mingi ya matilioni ya pesa. Sasa kama hauna mtu ambaye akiita wananchi watajaa ili awaambie vitu ambavyo vinafanywa na Chama cha Mapinduzi, ina maana hapo tayari kunakuwa kuna shida. Wengineo ni ambao hawajawahi kupata nyadhifa yoyote katika mkoa wa Kigoma. Kusema kwamba unaweza kuwapima kisiasa, kwa ni kama ni wapya kwenye kinyang'anyiro, ni wapya kwenye jimbo la Kigoma mjini. Wengine washawahi kugombea kura za maoni lakini hawakupata.
Hakupata nafasi.
Lakini kwa upande wangu mimi naamini mtaji nilionao ni kazi ambayo nimeshaifanya katika jimbo la Kigoma mjini. Simple, hakuna kitu kingine.
Sawa. Swali la mwisho kabisa. Baba Levo anakwenda Kigoma. Wana Kigoma watarajie nini kutoka kwa mheshimiwa?
Moja kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana vya kuzingatia, Chama cha Mapinduzi kimetoa ilani ambayo ina vitu vingi sana ambavyo vitaenda kufanyika katika mji wa Kigoma mjini. Kwa hiyo ilani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilani ambayo tunaenda kuitekeleza ni ilani ambayo straight up inatufavor sisi wagombea wa katika majimbo ya Kigoma, hasa Kigoma mjini. Cha msingi ni kusimamia na kuhakikisha miradi ambayo imetajwa kwenye ilani inafanyika na inafanyika kwa wakati, na kusimamia pia kuhakikisha watu ambao wamepewa kazi wanaifanya kwa uadilifu, kuepuka watu ambao wanaenda kuhujumu miundombinu ambayo tunaletewa na serikali ya itakuwa ni serikali ya awamu ya 7 sasa. Sijui kama unanielewa. Lakini pia kama ukipata nafasi kama mbunge lazima uwe na plani zako sasa za wewe kama mbunge kwenye jimbo.
Bunge mnaanza.
Plani ni nyingi sana. Plani ni nyingi sana na ni zaidi, nina katika ilani yangu mpaka sasa hivi niko naandika, lakini nimeshafikisha vitu 23 ambavyo vinatakiwa vitekelezwe kuanzia kwenye miundombinu, nazungumzia mabarabara na vitu vingine tofauti tofauti, lakini afya, unazungumzia Vituo vya afya, zahanati, hospitali na vifaa tiba pia, kwa sababu unaweza kuwa na jengo lakini haina vifaa tiba, au jengo vifaa tiba vinaletwa lakini wafanyakazi ambao sio waadilifu wanaiba, kama ni dawa na nini, wanaiba wanaenda kuuza katika maduka ya nje. Kwa lazima ukiwa mbunge uwe mjanja namna ya kudhibiti ili wananchi wako wapate kile ambacho mnakileta kwa ajili ya kuwahudumia. Lakini pili, kwenye michezo, unajua mimi na wadau wengi sana kiuhalisia, nina wadau wengi sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kusupport michezo katika mji wetu wa Kigoma mjini. Tunajua tuna timu ya mpira ya Mashujaa ambayo inafanya vizuri. Tupo kwenye ligi kuu, lakini lazima tuzalishe timu nyingine ili ukiwa na miguu miwili, mguu mmoja ukichechemea, mwingine unatembea. Lakini pia hatuwezi kufocus zaidi tu kwenye mpira, kuna michezo mingi ambayo kama mbunge unatakiwa usupport ili kuweza kutengeneza mzunguko wa pato la mtu wa Kigoma. Watu wakiajiriwa kupitia michezo wanakupunguzia mzigo wa kuwa wazurulaji, kuwa wamekaa nyumbani. Michezo ya basketball, mimi na mmoja kati ya wadau wakubwa wa basketball katika nchi yetu ya Tanzania anaitwa Musa Mzenja, na timu kubwa hapa Dar es Salaam inaitwa Dar City. Kwa hiyo lazima kusupport vile vipaji, watu wanacheza basketball, watu sio wanacheza sio bao, watu wanacheza nini. Tunaangalia vile ambavyo vitaweza kuwasaidia wananchi kuweza kupata pesa. That is. Lakini ukija kwenye kipato sasa, unajua make ujasiriamali kupata riziki, utakuwa unasema watu wacheze kama watu hawana hela, anaweza akashindwa hata kucheza kama ni huo mpira wenyewe, au sio bana?
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo na kwangu mimi nimejiwekea kama task kwenda kuvifanya ni kuhakikisha tunatengeneza mfumo wa watu kupata pesa na kulinda wasipate pesa kwa heka heka. Si kama unanielewa.
Kwa heka heka ukiwa na maana kwamba
Unajua kuna mtu anaweza kaa anauza meza yake, baada ya dakika 4 huyu kaja kavunja, kafanyaje, sijui mara huku TRA, mara nini. Kuwatengenezea mfumo mzuri ili mtu afanye biashara yake, hicho anachokipata akipate akiwa na furaha katika moyo wake, lakini pia kutengeneza mfumo wa kukikuza sasa kile anachokipata kwenda katika level nyingine. Na kwambia mimi na wadau wengi. Kwa mfano, Kigoma mjini kuna masoko mengi sana ya jioni, yako mengi sana ya jioni ambayo ukiangalia wananchi wanatumia vifaa duni kuendesha biashara zao, meza za mbao za kuozaoza, zingine za miti za nini. Sasa wadau wako wengi ambao ni kitendo cha kwenda tu kuongea na mdau and then kwenda kubadilisha sasa kile ambacho wanakitumia wananchi wangu ambacho ni local au ni vitu ambavyo ni duni, kwenda kutumia meza za kisasa, kuboresha, tafsiri yake kuboresha biashara zao. And then hao wadau wanaweza kupata nafasi ya kufanya matangazo kwenye hayo masoko, kuweka taa ambazo zina nani, ikiwezekana hata kubadilisha majina ya masoko ya jioni, kuita majina ya kampuni fulani. Kwa mfano, ukiamua kuita soko fulani jina la benki, kwa sababu benki limepeleka labda meza 1000 za kisasa zenye thamani ya zaidi labda bilioni 1 kwenye soko la jioni, ukasema sasa hili soko labda litaitwa
tunaipa jina fulani.
benki fulani hivi jina lake, kwamba labda kwa mfano labda unaweza kusema watu wape tu credit labda CRDB Night Market, umeelewa?
Yeah.
NMB Night Market, NBC Night Market, sio kama unaelewa, Exim Night Market. Unawapa nafasi wao wa kujitangaza, lakini wao pia wanakuwa wameweka kitu kwa wananchi wako. Sio kama unanielewa. Watu wanapata meza za kisasa zinawaka taa vizuri na kila kitu, zinatumia sola ambazo zinawasaidia wale kupata fedha, lakini katika mazingira ambayo ni mazuri. Kwa lazima uwe na plani kama wewe mbunge wa jimbo. So nina plani nyingi sana, siwezi kuzitaja plani zote, lakini ni kuboresha biashara za watu wanaozunguka maeneo ambayo wewe unayaongoza.
Zote.
Sio kama unanielewa. Kuna watu wengine tunajua Kigoma watu wanafanya kazi ya uvuvi, watu wanavua samaki. Kama mtu anavua, tafsiri yake ni kwamba lazima uangalie huyu mtu anavua kwa kutumia vifaa gani. Kuna watu wanavua kwa vifaa ambavyo baadaye vinatafsiriwa kama ni uvuvi haramu, nyavu ambazo zinaonekana zinachukua mpaka masalia. Lakini lazima tupambane, tuende kwenye uvuvi wa kisasa ambao ni uvuvi wa vizimba, ambao huu uvuvi wa vizimba unakuwa hautegemei tena msimu.
Hata ile hadithi ya kwenda kufunga ziwa ili samaki wazaliane sijui na nini na nini inakuwa haina nafasi, kwa sababu watu wanawafuga samaki wao. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa
Hata ukienda ukafunga ziwa bado kutakuwa na samaki ambao watakuwa wanaingia mjini, kwa sababu samaki wapo kwenye vizimba. Huwezi kumzuia mtu kwenda kuingia kwenye kizimba chake.
kabisa.
Sijui kama unanielewa. Alafu hizi hadithi za kufunga ziwa kufanyaje ni hadithi ambazo kwa mtu wa Kigoma anaona kama vile unamchanganya, kwa sababu moja, ziwa lenyewe huwa linajifunga automatic. Ukienda Kigoma kuna msimu unaitwa msimu wa ndenga. Msimu wa ndenga ni msimu ambao jua mwezi unakuwa unang'aa. Kwa hiyo wale samaki wanakuwa ni kama wanaziona nyavu.
Kwa wanazikwepa
Kwa kunakuwa hakuna samaki Kigoma mjini. Kwa hiyo hata ukitaka kufunga ziwa, ukifunga msimu huo hakuna mtu atakulaumu, kwa sababu ni msimu ambao huwa ziwa linajifunga lenyewe automatic na watu washazoea.
wenyewe. Kwa kuna msimu fulani samaki hawapatikani.
Samaki wanakuwa hakuna. Alafu wewe unaenda kufunga ziwa ili samaki waweze kuzaliana. Wewe unajuaje kama muda huo samaki wanakuwa ni wajawazito? Wewe unakuwa unajuaje kama samaki sasa hawa muda huu ni wajawazito tufunge wazaliane? Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa lazima tuende kwenye uvuvi wa kisasa, uvuvi wa vizimba, ili kupunguza kelele ya kugombana na mawaziri ambao watakuwa wamepewa dhamana. Waziri akija akifunga ziwa, wakati nyinyi mna uvuvi wa kisasa wa vizimba, yeye atafunga eneo lake, vizimba vitaendelea kufanya kazi, watu wataendelea kupata samaki kwenye jimbo la Kigoma mjini, lakini majimbo mengine pia, lakini pia kupeleka nje ya Kigoma na nje ya nchi ya Tanzania, kupato itaendelea kupatikana. Kwa hiyo lazima uwe na mbinu ambazo zitasaidia kupunguza kelele ya wananchi kwa serikali. Sababu serikali ikienda ikifunga ziwa, unatengeneza kelele kati ya wananchi na serikali. Kwa lazima tutengeneze mbinu ambayo serikali ikiwa inatekeleza majukumu yake, wananchi wanakuwa hawana kelele.
Okay, kuna kuwaga na ile kauli mbiu ya chama ambapo kauli mbiu ya mwaka huu nimeona kazi na utu tunasonga mbele, lakini pia nimeona Oktoba tunatiki.
Yeah.
Kama Baba Levo, kauli mbiu yako wewe, achana na hizo za chama, ya kwako sasa wewe kwa ajili ya Kigoma ni ipi?
Focus Kigoma 2025.
Focus Kigoma 2025.
Yes. Focus Kigoma 2025. Kutakuwa kuna vitu vingi, kutakuwa kuna mfumo wa burudani kufanya wasanii wengi wanatamani kunisapoti. Tutatengeneza mfumo mzuri wa wasanii kwenda kutoa burudani, watu wa Kigoma wapate burudani, waone wasanii, waenjoy, watu wakija pale, wakina mama ntilie watauza, watakula, hoteli zitajaa na kila kitu. Mtu kama Diamond Platnumz
Na nimeona pia leo amefurahishwa na yeah, naam.
nilivyotajwa anasikia raha sana kwa sababu unajua ni kitu ambacho yeye pia amekitengeneza. Kwa hiyo anashangilia kile ambacho yeye anaamini amekitengeneza. Amemtengeneza mtu mpaka sasa hivi anapewa nafasi. Kwa hiyo ana haki ya kufurahia. Wadau wengi sana wanafurahia, wengine hawataki kutajwa kwenye media, lakini wengi wamefurahia sana kuona nimepata nafasi. So kwa upande wangu mimi naamini 100% kwamba jimbo la Kigoma mjini litapata mtu sahihi wa kulisemea, litapata mtu sahihi ambaye ataweza kulipigania na ambaye ameshawahi kufanya kazi hiyo, sio kwenda kubahatisha.
Anaijua Kigoma vizuri.
Unaijua vizuri, nimezaliwa pale, nimekulia pale, na ndio maana kampeni za wewe kwenda kusema Baba Levo alivua shati, alifanyaje, unaweza kuzifanya Dar es Salaam, lakini ukienda Kigoma haziwezi kufanya kazi.
Bana, mimi ni kushukuru sana na nakutakia kila la heri katika safari yako, na mimi naamini wa Kigoma itainuka kidedea. Kigoma ya Baba Levo itakuwa ni Kigoma imara sana.
Yes, nashukuru sana, lakini naomba nitoe ombi kwa wasanii wote ambao wananisapoti, wasanii wote ambao wananipenda Tanzania, wawe ni wa muziki wa BONGOFLEVA, wawe ni wa kuigiza, wawe ni wa kuchekesha. Naomba kwa namna moja au nyingine rekodi video ya kuniombea kura kwa wajumbe, rekodi video ya kuwaambia watu wa Kigoma wamsapoti Baba Levo. Huo utakuwa ni mchango mkubwa sana kwangu, na sisi kama 7MEDIA pia kama mkurugenzi tutaziposti, lakini pia media ambayo imejitokeza waziwazi kwa ajili ya kunisupport pia online TV ni nyingi sana, lakini Wasafi TV, Wasafi Media tutaziposti pia Wasafi Media kwa ajili ya Onyesha Watanzania ambao wana talanta ya usanii, ya sanaa wanavyonisupport. Rekodi video sasa hivi, post, sema naitwa fulani fulani fulani, na waomba wajumbe wa Kigoma mjini tumpigie kura Baba Levo, tumsupport Baba Levo. Naomba wananchi wa Kigoma mjini tumpigie kura Baba Levo, tumsupport Baba Levo. Hiyo tu itatosha kuweza kunisupport. Lakini pia wasanii wa mziki ningependa kama tutapata wimbo wa pamoja ambao nitaweza kuutumia pia kwenye kampeni zangu Kigoma, kama nitafanikiwa kuvuka kwa wajumbe, ili niutumie kama wimbo wangu wa kuingilia na wimbo wangu wa kampeni Kigoma mjini.
Na bila kusahau kwamba wanavyoposti chini pale watumie hashtag ya Focus Kigoma 2022.
2025 Focus Kigoma 2025. Mtoto wa nyumbani karudi nyumbani, usiyempenda kaja.